خلقه الحبيب محمد وعلى آله وصحابته الأمجد. أما بعد، فميلاده الميمون عيد لنا للبركات أفضل السبب، وفي ربيع الأول مولده الشريف والمبعوث في رجب، قبته الخضراء في يثرب تحت السماء أفضل القبب. بلغ سلامنا نسيم الصباح سوح النبي المصطفى العربي، صلى عليه الله سبحانه وآله وصحابه النجب. أما بعد، wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wazee wangu watukufu, mashekhe zangu, katibu wa baraza la Waislamu BAKWATA wilaya, mwalimu mwandamizi, mlezi wa roho zetu na mnyoshaji tabia zetu, Shekhe Ibn Shekhe Shomari Ibn Khamisi wa Ahmad, mwalimu mwandamizi, mtengeneza akili zetu, Maalim Tabaki, wazazi pamoja na wanafunzi wenzangu, kwa mara nyingine ninawaamkia tena kwa maamkizi ya peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala kwa makusudi yake ameamua ndani ya usiku wa leo tukae katika viwanja vitukufu, viwanja ambavyo anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli maneno aliyoyasema katibu, yale maneno yalitosha kabisa tuishi nayo ili tuweze kufaidika nayo, kwani husemwa qalilun mudabbarin khairun min kathirin muba'thari, machache yanayozingatiwa ni bora zaidi kulikoni kuongea maneno mengi ambayo hayaleti tija. Ila kwa kuwa bosi wangu Maalim Shomari yeye ameniamrisha mimi nisimame na nizungumze, kwa hakika sina ujanja wa kumpinga bosi wangu. Naye aliniambia hivi, huyakumbuki maneno ya Abu Madiana? Unamvunjia heshima Abul Hasan Shadhuli. Akanikumbusha maneno haya, na hayo mimi ndiyo yamenisukuma nisimame nizungumze. Nayo maneno yenyewe ya Abu Madiana yanasema hivi: ma ladhatu al-aishu illa suhbatu al-fuqara hum as-salatin was-sadatu wal-umara fashabuhum wataadab fi majalisihim وخلي حظاك مهما قدموك الورى واستغنم الوقت واحضر دائما معهم واعلم بأن الرضا يختص من حضرا ولازم الصمت إلا إن سئلت فقل لا علم عندي وكن للجهل مستترا. Kwa hakika katibu amezungumza vitu vingi muhimu, Amemzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume huyu sio mtume wa binadamu tu, bali hata mtume wa wanyama. Fabadarahu dhamma faqarra waqtihi likulli mri'in min darihi ma ta'awwada. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kipindi anaukarabati msikiti wa Madina, katika membari ambayo alikuwa akihutubu, asili yake ilikuwa ni membari ya kigogo cha mtende. Ilivyolazimika membari ile ifanyiwe ukarabati, kile kigogo kililazimika kuondoka. Kigogo kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kilishindwa kuvumilia. Muhammad al-Busiri akatusimulia, wahanna ilayhi aljiz'u shawqan wa riqata, na kilimlilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kigogo, na kilikuwa laini. Farajaa sautan kal'isharu muraddada, sauti yake ikarudi chini kama vile ndama la kondoo ambalo limeachwa na mamaye. Fabadarahu dhamma, Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa yeye wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, akakikumbatia kigogo kile. Faqarra, kile kigogo kikatulia. Likulli mri'in min darihi ma ta'awwada, au likulli mri'in min darihi ma ta'awwadha, kila mtu katika mji wake anavyo yale aliyoyazoea, au kila mtu anavyo alivyojilinda. Ndivyo ahbabu rasul leo tumeona namna gani wamejilinda na bayati matata ile ambayo imechanganishwa na nahwandi kidogo. Lakini katibu alituambia tena mipango mikakati ya BAKWATA. Akasema BAKWATA wameingia katika mpango kila kata kutengeneza kituo maalum cha BAKWATA. Ile ni fikra mzuri na ndiyo Uislamu na ndivyo alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii inaonyesha kule kufahamu majukumu yake mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema maneno haya: la aqla katadbiri wala waraa kalkafi wala hasaba ka husni lkhuluqi. Elewa maneno haya, alafu wewe jipime, upo? Ukijiona haupo, fanya haraka ili uingie. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutathmini watu wenye akili aliona bora aweke wazi kina nani hao wenye akili. Mtume akasema la aqla katadbiri, hakuna akili njema kama kuzingatia na kupangilia mambo. Sisi tujiulize na tuzingatie, tumeacha vitanda vyetu, tumekuja hapa kwa ajili ya nini? Tumekuja hapa kwa ajili ya nani? Huyo mtume tunamfata? La aqla katadbiri wala waraa kalkafi, na wala hakuna uchamungu uliokuwa bora kama kuzuia maudhi, kuyudhi nafsi yako, kumuudhi mwenzi wako, basi kubwa zaidi kumuudhi Mola wako. Wewe umejiuliza tangu kuamke mpaka sasa hivi umeshawaudhi wangapi? Umechukua taratibu gani ya kuwaridhisha? Wala waraa kalkafi wala hasaba ka husni lkhuluqi wa innaka la ala khuluqin adhim. Na wala hakuna familia mzuri, hakuna nafasi mzuri, hakuna heshima mzuri ambayo mtu ataipata kama kuwa na tabia nzuri. Ndio bwana mmoja alituambia, Kun ibni man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu 'anil nasabi innama alfata man yaqulu ha ana dha walaysa alfata man qala kana abi. Wewe kuwa mtoto wa mbunge, kuwa mtoto wa barozi, kuwa mtoto wa mjumbe wa nyumba kumi kumi, kuwa mtoto wa rais, basi hata wewe mwenyewe uwe rais. Lakini kama adabu huna, wewe mbele ya Uislamu huna thamani. Kun ibna man shi'ta waktasib adaban, kuwa mtoto wa yoyote yule ambaye wewe umemteua huyu ndio ya baba yako, lakini kubwa zaidi kuwa na adab. Adab, unatakiwa uwe na adab wewe na nafsi yako, adab wewe na jirani yako, adab wewe na familia yako, adab wewe na viumbe wengine isiyokuwa wanadamu, adab wewe na muumba wako. Kun ibna man shi'ta waktasibi adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi, zile sifa zake zitakutosha wewe kuto kutaja ukoo wako. Innama alfata man yaqulu ha ana dha, kijana barabara ambaye anazingatiwa na watu, yule ambaye amefanya jambo alafu akasema jambo hili nimelifanya mimi. Walaysa alfata man yaqulu kana abi, kijana mzuri sio yule ambaye anasema babangu alikuwa shekhe, na wewe unasoma uwe shekhe. Babangu alikuwa raisi, na wewe jitahidi uwe raisi. Innama alfata man yaqulu ha ana dha walaysa alfata man qala kana abi. Watukufu wa Islam, tumekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu yeye ndiyo aliyetufanya sisi tuwe watu, kwa maana tuwe wastaarabu. Mtume huyu ndiyo yeye ambaye ametufanya sisi sasa hivi tunavaa nguo. Mtume huyu ndiyo ambaye ametufanya sasa hivi tusiuzwe kama nyanya, kwa maana amekuja kuondosha utumwa. Mtume huyu ndio ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika. Wewe mtume wewe, laiti ungelikuwa una tabia mbaya, ungekuwa moyo wako mgumu, lamfaddu min hawlika, wallahi wale waliokuwa pembezoni mwako wote wangekukimbia. Jiulize wewe mwalimu wa madrasa, tabia yako ikoje? Jiulize wewe mzazi ambaye mtoto wako yuko madrasa, muamala wako na mwalimu ambaye umempelekea mtoto wako ukoje? Aliwaangalia hata ambao sio Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wote ni viumbe wake, aliwaangalia hata wale ambao wanaomkufuru, akawafundisha Waislamu kuishi hivi: la yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu hakuwa kama sisi tunanongwa. Mungu hapendi nongwa. La yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hajakukatazeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala kutaamal na watu ambao hawajakupigeni vita, hawajakuzuieni katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, na hawajakutoeni katika miji yenu. Antabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hawa si Waislamu. Waislamu wenzako je, unaishi nao kama Uislamu? Watukufu Waislamu, ili tuutengeneze Uislamu wetu na ili haya maulidi yetu yawe na thamani, basi tumfate Mtume kiukamilifu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Katibu mwisho alizungumzia amani.
Mwisho alizungumzia amani. Amani ni jukumu la kila mmoja kutunza amani, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja ni mchunga. Wewe leo umepewa amana, utaulizwa. Ndio maana Mungu akasema, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, neema ya amani utaulizwa. Hebu tumalize tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini kuhusu kuto kuchunga amani. Maka, sote sisi tunajua Maka ndio mji wa Kiislamu katika miji ya Kiislamu, na sote sisi tunajua kila mwaka watu wanafunga safari kwenda Maka kwa ajili ya jambo fulani. Maka ndio mji huo huo kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maka ndio mji huo huo ulijaa masanamu katika Kaaba. Maka ndio mji huo huo kafukuzwa na kutolewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na watu wake. Maka ulikuwa ni mji ambao una neema kwa dua ya Nabiyullahi Ibrahim, lakini walivyokufuru watu wa Maka, Mungu aliwafanya nini? Alafu na sisi tupime katika kuharibu kwetu amani, nini kitakachotokea? Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Nahli 112 anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa daraba Allahu mathalan qaryatan amanat mutma'innatan kanat rizquha ya'tiha raghdan min kulli makanin fakafaru bian'umi llahi faadhaqahum Allahu libasa alkhawfi walju'i bima kanu yasna'un. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan amanat, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa mfano wa watu wa kijiji ambao walikuwa kanat aminatan mutmainna, walikuwa ni wenye amani tena wametulizana. Yatiha rizquha min kulli yatiha rizquha raghdan min kulli makani, riziki ya watu hao inawajia kutoka katika sehemu mbalimbali. Fahamu kwamba Maka ulikuwa ni mji ambao hauna maji, hauna mmea wa aina yoyote, ulikuwa ni mmea mji mkame. Lakini Nabiullahi Ibrahim aliuombea dua, mji ule ukawa una neema na Banu Jurhuma wakaweza kuishi pale, wakatengeneza watoto pale, akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa mji ule, na Mtume akaja kuthibitisha kwa kusema, ana da'watu abi Ibrahima, ana min da'wati abi Ibrahima wa bashiru akhi Isa, mimi nimepatikana kwa kupitia dua ya baba yangu Ibrahim, na mimi ndiyo yule ambaye Nabiyullahi Isa alisema, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mji ule ulikuwa na neema, kanat aminatan mutmainna. Kwanza ulikuwa ni mji ambao una amani, watu wake wametulizana. Yati rizquha raghdan min kulli makanin, riziki zake zinawajia kwa ukunjufu kutoka katika sehemu mbalimbali. Fakafaru bian'umi llahi, wale mabwana wakajitia wao hawana akili, walijifanya wehu. Fakafaru bian'umi llahi, wakakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia nini kilichopata. Faadhaqahum Allahu libasa alkhawfi waljui, Mungu subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu kwa adhabu ya kutokuwa na amani na adhabu ya njaa. Na ukiangalia falsafa ya Qur'ani, kila ambapo inataja amani basi inataja na shida, lakini ikitaja njaa inataja na vita.
Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Kwa hiyo na sisi ambao tunaharibu amani zetu kwa makusudi tuishi hapa, faadhaqahum Allahu libasa alkhawfi waljui bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo waliyafanya Oktoba 29. Walikaa ndani lockdown ya siku 5 tu, nyanya ilinunuliwa 1200, lakini haikutosha. Ilifikia hatua swala ya Ijumaa tuliambiwa, jamani, haya sallu fi rihali, kila mmoja asali nyumbani kwake. Lakini hiyo sala yenyewe hiyo ambayo watu walikuwa wanaenda kuswali, imamu watu wa maamuma wanaomba aigawe mara mbili, inna a'tainaka, mtu anasikia pa. Leo tunataka kiwake, poa, tuna kiwake na si tutawaka. Faadhaqahum Allahu bima kanu yasnaun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan Ibn Mjaka, Allah akuhifadhi kwa maneno yako mazito, lakini vile vile umetumia yale maneno ya khairul kalam ma kalla wa dal. Bila shaka watu wamefurahia.